Karibu kwenye wiki nyingine ya Simba TV, kipindi bora cha mabingwa wa soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Wiki hii imekuwa ya furaha kwa wanasimba wote, kwani timu yetu imeendelea kuwa bora na kupata matokeo chanya ambayo yanatoa mwelekeo wa kulitetea taji la ligi kuu kwa mara nyingine. Baada ya mapumziko marefu, Mnyama alirejea uwanjani siku ya Jumatano kuwavaa washindi wa kombe la FA Azam FC, na bao maridadi la kichwa kutoka kwa mkongwe Meddie Kagere lilitosha kupeleka furaha Msimbazi. Tukatazame kwa ufupi kilichofanywa na Simba katika mchezo huo.
Uwanja huu, lakini mashabiki kutoka sehemu mbalimbali, pande mbalimbali za Dar es Salaam, Temeke, Kinondoni, Ilala hii leo wamejitokeza hapa, wengine wa Simba hawa wakiendelea kusherehesha siku hii ya leo, lakini pia raia mbalimbali wa kigeni wakiwa wamejitokeza kuhakikisha kwamba hawapitwi.
Simba yupo akiwa anamzidi Azam mchezo mmoja. Kumbuka timu zote zilikuwa zinawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, na ndio sababu kwa kiasi unaona kuna baadhi ya mechi wameshindwa kwenda, ikiwa ni duru la saba, na kuna baadhi ya timu tayari zimeshacheza michezo saba. Lakini King akizungumzia tukio hilo baada ya Manchester na Liverpool kuwa wanacheza, kwamba enzi zao kulikuwa hakuna mambo ya kuchekeana wakati tunaenda kazini, lakini football imehama huko. Saizi tupo kwenye sehemu nyingine. Azam FC michezo mitatu alama 9, Simba michezo minne wakiwa na alama zao.
Za mashabiki wili ya msimu uliopita Simba alikuwa ni mbabe akipata ushindi wa magoli 3-1, achilia mbali mchezo wa kwanza ambao ulikuwa ni 0-0. Ndivyo ambavyo safari ya dakika 90 inaanza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na kuna Haruna Shamte, Francis Kahata, Sharafuddin Abdurrahman Shaiboub. Jaribio la kwanza la hatari zaidi kuelekezwa langoni mwa Azam FC na Simba.
Wanashambulia
Jaribio lingine lazima kwa mtindo kama uikishia nyavu ya juu ni HD Hassan.
yake limezaa kona.
Kona ya kwanza kabisa mchezo, Hassan Dilunga utengeneza uzuri sana ndani, Francis Kahata anaitoa kwenye mstari, Kangwa Bruce sehemu sahihi kwa wakati sahihi alikokuwa amesimama Kahata. Hama na upande Shaiboub amegeukia ndani mwenyewe Sharafuddin, macho kuona lakini aliona sipo.
Azam FC hususan kwa hizi second balls.
Chola Obrey Chirwa na Erasto Edward Nyoni, hii nyumbi bombi, pana kazi sana juu leo. Ni miongoni mwa attackers wazuri sana kwenye ligi hii ya Tanzania tangu ambako ameanza kuhudumu na kikosi cha Yanga mpaka alikuhamia Azam FC. Chola Obrey Chirwa kutana na mlinzi mgumu pia Erasto.
Japo amemdhibiti katika njia, lakini kwa tafsiri za sheria 17 inaonekana amefanya makosa.
Wadini Ali panga safu yake, Hassan Dilunga ameanza vizuri upande wa pili, Gadiel Michael Mbaga amehamisha upande wa pili, Meddie Kagere anapishana nao bado Sharafuddin. Wow.
High ball, cross ball linaonekana kuwa tatizo kwa Azam FC.
Dilunga ingiza kona uzuri ndani, ucheza Yakub Mohamed bado yuko kwenye miguu ya Haruna Shamte, ameingiza tena cross ndani, inanufaika nayo Salum Abubakar akiondosha kwenye eneo la hatari. Mzamiru Yasin piga mpira mrefu kwa Meddie Kagere, haukuwa na safari. Sharafuddin Abdurrahman Shaiboub amefanikiwa kupenya mpira umeishia kwenye mikono ya Yakub Mohamed. Ni foul, tapigwa free kick kuelekezwa kwenye lango la Azam FC. Yakub alienda kibabe kucheza.
Alikuwa anakwenda, lakini unaona namna wakati anapiga ile pass
Chahara Nicholas Wadada amerejea tena kwenye njia ya Gadiel Michael, mpira ukitoka kwa Mzamiru Yasin. Gadiel Michael Kamagi na cross nzuri sana ndani, chelewa. Dilunga ameanza safari. Sharafuddin pitisha mpira upande wa pili kumtafuta MK14 ambaye tayari alijenga ghorofa, alikwisha
simama imara kama mnara.
piga mpira mrefu sana Jody, sina hakika na kile ambacho alikuwa amekilenga. Ameondoka nao MK14 Meddie Kagere, ndani kidogo yuko Francis Kahata, ameucheza bakuli na ni madhambi ambayo amefanya Bruce Kangwa. Simba ndio ambao wananufaika zaidi na mpira ule, akiulizia pengine kuna kadi ya njano Meddie Kagere. Tuone kama roho yake imeingia baridi sasa. Hans
Wakati anakwenda Francis Kahata akasema hata huwezi kwenda.
Francis Kahata mguu wa kushoto, Haruna Shamte mguu wa kulia, yoyote kati yao bado ni mwakilishi mzuri. Kahata ameamua kucheza yeye vizuri kwa Sharaf Eldin, ndio maana alikuwa macho kudhibiti jaribio lile. Unasa Kahata, Haruna Shamte lazimisha cross kwenda ndani. MK14 Bruce Kangwa alifika kwa wakati, bado Mzamiru Yasin pembeni yuko MK14 ameingia mwenyewe. Mzamiru Yasin kwenye eneo la hatari. Mzamiru amewekwa chini na Hans Mabena, anapeta kwa mchezo kawaida. Hizi ni mbili moto mno, lango la Simba na lango la Azam FC. Rasta Nyoni muuliza Hans Mabena nini, na ulikuwa karibu kienda na move.
Kwa kasi baada ya kushambuliwa amekwenda pale, na unaona namna ambavyo alienda akaanguka chini. Tafsiri ya Hans Mabena ambaye hakuwa mbali na eneo lile.
Wanaondoka Simba, imefika kwenye miguu ya Hassan Dilunga, ametembea kwanza MK14, ni foul, kadi nyingine. Pressure ni kubwa, si kwa Simba, si kwa Azam. Gerson Santos amekuwa mkali baada ya kushuhudia dhahiri shahiri madhambi ambayo amefanyiwa Hassan Dilunga. Kwa mtaani unasema kimewaka.
Yes, kimewaka pata chimbika. Ni jaribio ambalo alifanya Daniel Ajodi na Gadiel Michael akafanikiwa kucheza mpira kabla, lakini unamuona Daniel Amoah ameng'ata nyasi zile.
Acha tuone, fanya jaribio mwenyewe Rasto, ishia kwenye kichwa cha Tani Amoa. Mzamiru Yasin Fraha misha uwanja, mpira ukifika kwa Haruna Shamte, Kahata Francis ndani kwa Meddie Kagere, au kukaa gambani. Mzamiru Yasin ingilia kati naye dia Kahata Francis, pasi kijiko imepenya ndani kwa MK14. Badi mbaya, tatizo problem, Meddie Kagere, super striker, rafiki kipenzi wa nyavu, adui nambari 1 walinda mlango Meddie Kagere na Yope pepepe kwenye kibendera. Bao la kwanza kwa Simba, bull striker Meddie Kagere. Nani anaweza kudhani kama angefunga kutoka pale, lakini alionekana na former player Francis Kahata akimwangalia amekaa wapi MK14, na anamimina kwa mtindo wa Terminator. 1-0.
Francis Chikata, Majaro safi, Mary akiwa katika eneo safi, anahesabu hatua kadhaa, anadundisha chini kama ana smash hivi. Francis Kahata, Gor Mahia best player msimu uliopita, anakutana na nyota zamani wa Gor Mahia na linamwagwa huno la Yope huku, linamwagwa huno la Yope likisindikiza bao safi la Meddie Kagere, bao la saba kwa msimu huu, mchezo wake wa tano, duru ni la saba, anaongoza pale juu. Francis Kahata, mchezaji wa zamani wa Gor Mahia, akitengeneza nafasi na linafungwa na mchezaji wa zamani wa Gor Mahia Kogalo. Ukipita maeneo ya Nairobi ukiwaambia Kogalo wanaelewa nini maana yake. Azam FC wako nyuma kwa bao moja hadi sasa.
Wanasogea haraka Azam FC kuangalia namna gani wanaweza kubadilisha nafasi hizo. Ngome imekuwa ngumu na mbabe bado ni Simba. Wanaondoka na alama zote tatu za mchezo huu, bao moja pekee likifungwa na bull striker Mutu ya Rwanda Meddie Kagere. Patrick Aussems ameendelea kuwa na wakati mzuri tangu kuanza kwa msimu huu, na shangwe yote inatoka kwa mwanaume huyu ambaye ameshafunga goli 7 ndani ya michezo mitano ambayo Simba wamevuna jumla ya alama 15.
Hakuna ubishi, sasa Simba ni mbabe halali wa Azam FC na Meddie Kagere hana mpinzani katika ligi ya Tanzania, kwani kufunga kwake imekuwa ni kazi nyepesi tu kama vile kuanguka kwenye utelezi.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco!
John Bocco, unaangalia Simba TV.
Hey, hey, hey! Mpo! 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 Haruna baba! Haruna we! Haruna!
Mimi ni Niyonzima Haruna, unaangalia Simba TV.
Baada ya kuwashikisha adabu Azam FC, mnyama Simba aliendelea kuonyesha ukubwa wake siku moja tu baadaye, ambapo wachezaji walipewa zawadi zao za pikipiki walizoahidiwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji baada ya kutoa ubingwa msimu uliopita. Kwenye makabidhiano hayo, Simba TV ilipata fursa ya kuzungumza na golkipa Aishi Manula, beki Erasto Nyoni na striker John Bocco namna walivyopokea zawadi hizo.
Kwanza tungependa kumshukuru mwekezaji wetu kwa kitu hiki kikubwa anachokifanya kwa ajili yetu wachezaji na benchi la ufundi, kwa sababu kuahidi inakuwa ni kitu kimoja na kutekeleza kwa kitu kingine. Kwa hiyo kuahidi na kutekeleza vitu vyote amevifanya na ni kitu kikubwa sana. Kwa kwetu kama wachezaji tunamshukuru na tunaendelea kumwombea dua, Mwenyezi Mungu aendelee kumzidishia na aendelee kuwa na moyo huu huu ili aendelee kutupa chachu ya sisi kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu kama kauli mbiu zake anavyosema, kama tutapambana tutafanya vizuri. Nadhani yeye ana kila sababu ya kuendelea kutusupport na kuwa bega kwa bega na sisi kwa kila hali.
Sisi kiujumla tunashukuru Mungu. Bosi wetu aliweza kutuahidi na mpaka leo ameweza kutimiza ile ahadi ambayo alituahidi. Kikubwa sisi tunashukuru Mungu na tunamshukuru sana bosi wetu, na sisi tunamwahidi kwamba tutaendelea kupambana kila siku ya Mungu. Kikubwa ni Mwenyezi Mungu tu atuweze kutulinda, atuepushe na injury, tutaweza kupambana kila siku tuweze kupata ushindi.
Kwanza kabisa nitoe shukrani zetu kwa tunashukuru sana kwa mwekezaji wetu, kwa bosi wetu kipenzi cha wanasimba. Alituahidi ahadi msimu uliopita na kweli leo kaweza kuitimiza. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunamwomba endelee kuwa na moyo huu kwa kitu alichokitoa. Mwenyezi Mungu aweze kumrudishia zaidi ya hicho alichokitoa. Pia ni chachu kwa timu kwa ujumla, kwa msimu uliopita watu walipushi wakaweza kufanya vizuri, akaona kwa vijana wangu wamefanya hicho, wanastahili kuzawadiwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwetu, tumefurahi na tunamshukuru sana. Na pia niwashukuru mashabiki wetu, kwa bila wao tusingeweza kufikia malengo msimu uliopita. Kwa waliweza kujitokeza viwanjani, tukuwepo katika michezo yetu ya nyumbani na michezo yetu ya ugenini, nikimaanisha mikoani, waliweza kujitokeza kwa wingi na kutusapoti. Kuwa tunawashukuru na tunaomba endelee kwa hivi hivi na moyo huo huo waweze kutupa support pia kwa msimu huu. Tutapush ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwanza nachoamini kwa sisi wachezaji tuliokuwepo katika klabu kwa kipindi hichi, hatuchezi tu kwa kitu, tunacheza kwa klabu iweze kufikia malengo. Kwa hiyo zawadi tunaichukulia kama ni morali, lakini sisi wenyewe tunajipaga morali wa kuweza kufanikiwa ili kuweza kufikia malengo kama klabu ilivyojiwekea katika msimu. Kwa hiyo hizi tunachukulia kama chachu ili tuweze kufikia katika malengo ya klabu, lakini ni vitu vikubwa alichotufanyia mwekezaji wetu, bosi wetu, tunamshukuru sana kuwa na inazidi kututia moyo kuwa tunaweza kupambana kwa ajili ya klabu na kuna watu wanatuthamini jasho letu linaomwagika, na ndio maana vitu kama hivi vinatokea.
Kwa upande wa viongozi, mtendaji mkuu Senzo Mazingisa na mkurugenzi wa masoko Fatema Dewji walikuwa na haya ya kusema.
As you are aware that at the end of last season, when the
Kama unavyofahamu kuwa mwishoni mwa msimu uliopita pale timu iliposhinda ubingwa, mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji alitoa ahadi kwa wachezaji kuwa atawapatia pikipiki. Hivyo leo tupo hapa kutimiza ahadi hiyo. Hakuna jingine zaidi ya kutimiza ahadi hiyo ya Mohamed Dewji. Kuna vitu vingi ambavyo vitaendelea, pengine zawadi kubwa zaidi. Tunaamini huu ni mwanzo wa vingi na utaipa timu hamasa kwa hili na kuendelea kufanya vizuri zaidi. Mpaka mwisho watapata zawadi nyingi zaidi.
And we are hopeful that the team will be encouraged by this and continue to doing well until such time that there's so many gifts that come their way.
Tuna furaha kuwapa wachezaji na wa technical bench nini zawadi ya Boxer, pikipiki ya Boxer, na hii ilitoka kwa familia yetu, kutoka Mohamed Dewji.
Kwa sababu yeye alifurahi sana kwamba timu ya Simba imeenda mbali sana. Jana tumeshinda pia na tunafurahi sana kwamba wanacheza na moyo, wanacheza vizuri na tumefurahi. Ndio hii ni kitu kwamba tulitaka kuwapa kuambia asante, asante sana kufanya kazi vizuri, na sio tu timu tu wachezaji, pia technical bench ni team pia wanafanya kazi nyingi, kazi ambayo labda sisi hatuoni katika tukienda kuangalia match, lakini tunaona tunajua kwamba wanafanya kazi nyingi sana.
Na hii itakuwa ni mwendelezo ama mara moja mpaka wafanye vizuri?
Hapana, sisi tunaamini kwa motivate players zetu kila wakati, na wakicheza vizuri tunawapa zawadi, sio tu zawadi, tunapenda kwa motivate watu, sio tu katika zawadi, pia kuwaonyesha kwamba tunapenda kazi yao, tuna respect kama wanafanya kazi vizuri na wana work hard sana. Unajua, ndio tutaona tukiendelea, tutaona kuna watu vitu vingi. Mimi ni mkurugenzi wa masoko na vision kubwa, na tutaona tutaendelea vipi.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
Hey, hey, Mpo! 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 Haruna baba, Haruna we, Haruna.
Mimi ni Niyonzima Haruna, unaangalia Simba TV.
Wakiwa na nyuso za furaha na bashasha, nyota wetu walirejea kwenye mazoezi kujifua kuelekea kwenye mechi inayofuata ya ligi kuu dhidi ya Singida United itakayochezwa siku ya Jumapili. Tukatazame kwa ufupi namna Simba ilivyoiadhibu Singida United mechi mbili za msimu uliopita, ambapo mnyama Simba alishinda nje ndani, mechi ya kwanza akipata ushindi mnono mabao 3-0, kisha mechi ya marejeano kushinda 2-0.
Yupo chini Lubawa kule, anaomba kwamba vipi, hamna goalkeeper kule, inawekwa ndani kule, refa anasema it is goal. John Raphael Bocco, amkeni, amkeni bwana, Simba amefunga tena, Simba amefunga tena. Si miwa si korosho, hata alizeti wanakunywa. Papa John Raphael Bocco, gwiji huyo wa soka la Tanzania, akifunga bao la pili kwa Simba, bao la 16 kwake msimu huu, bao la 114 toka ameanza kucheza ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara 2008 akiwa na Azam FC. Goalkeeper Lubawa yuko chini. Hiki ndo kilichotokea, alikwenda kuokoa akashindwa, akakaa chini akiwa anashangaa. Simba akarusha, mwamuzi akasema endeleeni, goalkeeper akuwepo, ikaweka ndani. Papa John Bocco, what a free header, akaweka bao.
Jonas Gerald Mkude, Mohamed Hussein Zimbwe ingiza ndani kule. Haya, atafanya nini? Kichuya haraka na Bocco! John Raphael Bocco anamalizia kazi rahisi kabisa ambayo imefanywa na Shiza Ramadhan Kichuya. Anawafanya Simba watangulia, lakini mashabiki wanaonekana hawana bashasha la kutosha. Ali Mustafa Mtinge analalamika. Patrick Aussems Sapta Sapta anapiga makofi kuonekana ameridhishwa na kilichotokea. Kotei Pascal Seji Wawa Anapenyeza tena kati na Kenneth Wilson Juma. Haya, Chama anafanya nini? Anamwekea Shiza Kichuya! Shiza Ramadhan Kichuya kwa mara nyingine tena anawafunga Singida United katika mchezo unaochezwa Dar es Salaam. Aliwafunga goli la kwanza tarehe 18 ya mwezi wa kwanza. Leo anamalizia pasi tamu kuliko tende na anaukwamisha mpira kimiani. Mashabiki wa Simba wanapiga kiporo chao.
Amekuwa bora zaidi kwa upande wa Simba.
Haya, Kiombo mwekea tena Ike, atafanya nini? Anaweka Mwambungu na Babatiza, kibuyu kimelia, ukisikia ndo pale. Chama master huyo. Haya, Shiza Ramadhan Kichuya, Kichuya! Shiza Ramadhan Yahya Kichuya anaongeza ule utawala wa Simba katika mchezo wa leo. Patrick Aussems mzee masepta septa, sasa sura yake kidogo inatabasamu kidogo, tofauti na mambo ilivyokuwa awali.
Kuelekea mchezo huo, Simba TV imezungumza na shujaa wa mchezo uliopita Meddie Kagere, ambaye pia ameeleza kiwango chake kwa ujumla msimu huu.
Last season, I had 23 goals. Now the challenge to myself is the Meddie of last season, can he be a different one this season?
Msimu uliopita nilifunga magoli 23. Changamoto kwangu ni Meddie wa msimu uliopita atakuwa tofauti na wa msimu huu.
So we always upgrading. So to my side, I just feel like I should be better than last season.
Siku zote tunajiongezea ubora. Hivyo kwa upande wangu natamani niwe bora zaidi ya msimu uliopita.
That's what I'm facing. So that's my challenge. That's the job of a defender, and I also have my own job as a striker.
Hiyo ni kazi ya mabeki na pia ni kazi yangu kama mshambuliaji.
So it depends who is doing his job better.
Hivyo inategemea nani anaifanya kazi yake vizuri. Na kitu kingine, mchezo unachezwa kwa dakika 90, lakini goli linafungwa kwa sekunde chache tu.
And the other thing is, a game is played 90 minutes, and a goal is scored in just few seconds.
Hivyo sekunde ambayo unapotea ndiyo sekunde ambayo unafanya vizuri.
So that matters. The only second you sleep, that's the only second I can also use.
Ni jambo la nani atakuwa mchezoni na nani atakuwa hayupo.
So it's a matter of who is switched on and who is switched off.
Natazama mchezo mmoja baada ya mwingine, sijui mchezo gani.
I'm just saying one game at a time.
Kwani kwa sasa natazama mchezo dhidi ya Singida.
I don't know which game, so now I'm focusing on the Singida game.
Ukishapita nitatazama mchezo mwingine.
The Singida game, if it's done, that's history. Then I look forward to another game, which is next.
Hivyo ndivyo ninavyotazama hatima yangu. Siwezi kuona mwisho wa msimu kwa sababu hizi timu tunazocheza nazo ni nzuri na huwezi kuhesabu kuwa utafunga kwenye kila mchezo.
That's how I count my fate. I don't always see the end of the season because these teams you are facing, they are good teams.
Hapana.
You don't have to count like you score in all games.
Unatazama kwanza mchezo unaofuata na baada ya hapo unatazama mwingine.
No. Just face the next game.
Kama hivyo, siku zote unatazama mechi moja kwa muda huo.
That's your challenge. You get done with it, then face the next game like that. You always see one game at a time.
Naye meneja mkuu wa timu Patrick Rweyemamu anaeleza hali ya timu kwa ujumla kuelekea kwenye mchezo huo utakaochezwa jijini Arusha.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jana tulimaliza game yetu salama salimini na malengo tulikuwa tumejiwekea tuliweza kuyapata kwa kushinda kwa goli moja na kupata pointi 3. Ilikuwa ni mechi ngumu na dabi haswa ya kuonyesha kwamba ubora na umaridadi wa timu mbili ambazo ni mojawapo ya timu kubwa hapa Tanzania. Na vile vile jambo lingine la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatukuweza kupata majeraha, ukiangalia toughness ya game ilivyokuwa, na tuliweza kupata kile ambacho tulikipanga na ambacho tulikitegemea. Kwa sasa tumeendelea na session ya mazoezi ingawa tumepata changamoto ya mvua, lakini tumeweza kufanya recovery kwa maana ya kurudisha mwili katika hali yake ya utimamu wa mwili na akili, na hapo hapo tukiendelea kutegemea kupata session nyingine moja kesho kabla hatujafanya safari yetu kesho kutwa kwa ajili ya kuelekea Arusha kwa ajili ya kucheza mechi yetu na Singida United. Ni kweli at least wachezaji wote waliokuwa injury naweza nikasema kwa 90% sasa hivi wameweza kurecover. Mmoja ambaye ni Mkude nategemea kesho na mwenyewe ataanza mazoezi naye rasmi baada ya kuumia katika timu ya taifa akiwa na wakati wa mechi na Sudan. Lakini wachezaji wengine wote kama ulivyowaona, kama unavyomzungumzia John Raphael Bocco captain wetu, naye ameanza mazoezi, kwa hiyo bado atakuwa na lack of fitness kwa ajili ya match fitness, lakini tunaamini kwamba baada ya siku mbili tatu zijazo atajiunga na wenzake kwa ajili ya kugongana uwanjani. Swala la viwanja ni changamoto, lakini vile vile sio kwamba swala la kiwanja ndio kina determine performance ya timu. Vile vile ndio viwanja vyetu ambavyo sisi tunavyo, lakini lazima tukumbuke kwamba lazima tuziheshimu timu zote tunazokutana nazo regardless kwa aina ya uwanja tunaokwenda kuchezea katika viwanja hivyo. Kwa sisi timu zote, kwa sababu kama ninavyosemaga siku zote, sisi hatuna option nyingine yoyote zaidi ya kutetea ubingwa wetu. Tuliwahi kuonja kidogo huko kwenye Champions League, kwa hiyo sasa hivi tunaamini tunataka kurudi tena tujikosoe pale ambapo tulikosea. Kwa hiyo ili tuweze kurudi kule lazima tushinde kwenye mechi zetu. Kwa hiyo katika kutaka kushinda kwenye mechi zetu, maana yake tunachokitaka lazima tushinde mechi zote zinazofuata. Lakini la msingi hapa tunalolisema ni kwamba kwa opponent wetu yoyote ambaye sisi tunakutana naye, tunaamini kwamba ni mpinzani wetu wa dhati, regardless ya uwanja, regardless ya uwezo, regardless ya nani. Sisi tunachokitaka ni matokeo. Kwa hiyo mechi zetu zote kwetu ni finali.
Kwa wiki hii hatuna la ziada ndani ya Simba TV. Ni imani yetu kuwa furaha ya ushindi itazidi kuzitawala nyuso za wanasimba wote. Tukutane wiki ijayo kwa uhondo zaidi.
Simba, it's to die for.